الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baad, tumesimama jana katika aya ya 25, aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Naam, inna rabbaka huwa, ingelitosha ingelikuwa basi inna rabbaka yafsilu basi, lakini inna rabbaka halafu kaletwa na dhamiri yake huwa, yeye, hakika Mola wako mlezi, na ni yeye tu. Yani yeye kusisitiza kwamba mara nyingi inapokuwa rabbaka akifanya jambo watuma malaika na wengineo kwa ajili ya nini? Lillahi junudu samawati wal ardh, askari wako mbinguni na ardhi wote wanamhudumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua askari watumishi wa Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye mwenyewe, jinsi idadi ilivyo kubwa kubwa sana. Lakini hata hivyo anaposema inna rabbaka, kwanza ni mapenzi baina Mwenyezi Mungu na kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Basi anamwambia Mola wako ya Muhammad, inna rabbaka, tena kazi yeye anachukua takhasus yeye mwenyewe, huwa yeye tu, kama tulivyosema jana, anaweza kuachia malaika wakafanya jambo hili, lakini katika kufasil kuwatenga baina hawa na hawa, yafsilu bainahum, Mwenyezi Mungu ndiye atakayefafanua baina yao. Inna rabbaka, Mola wako mlezi, Mola wako mlezi huwa ni yeye, yafsilu bainahum, atakayefafanua baina yao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fima kanu, katika yale ambayo waliokuwa fihi, ndani yake, yakhtalifun, wakikhtilafiana, yale mambo walikuwa wakikhtilafiana, basi Mwenyezi Mungu ndiye atachambua. Tayeb, na tumesema masala inna rabbaka huwa, inapokuja huwa Waarabu wanaita hii taakidi al-ikhtisas, hasa kwa ajili yake. Na masala kama tukitizama huwa ina play role gani, ina umuhimu gani katika maelezo, tutakuja tukitizama katika sura ya Shuara. Jana nimeeleza katika masala ya Mwenyezi Mungu anapojitaja yeye, ili isichukuliwe kafikiriwa yeyote mwingine anayefanya jambo hili, na tukasoma katika surati Ibrahim na surati Shuara kisa cha Nabii Ibrahim alipokuwa anafahamisha wenye kuabudu masanamu na mengineyo, na akiambiwa sema qalu nini, wasema bal wajadna abaana kadhalika yafalun, wazee wetu walikuwa wakifanya hivyo na sisi tunafanya. Tayib, hal yasmaunakum ittad'un, mnapowaomba wanakusikieni? Au yanfaunakum au yadhurun, wanakupeni manufaa yote, wanaweza kukupeni madhara yote? La. Anaambia qala afaraitum ma ta'budun, mnaona hiyo mnayoabudu nyinyi, antum wa abaukum wa abaukum alaqdamun, nyinyi na wazee wenu wote wa zamani hawa, fa innahum aduwwun li, wote ni adui wangu, kwa sababu wote wanaishirikishwa tu masanamu na mengineo wanaabudu, hayana asli kabisa, la hawasikii wala hawezi kupa manufaa wala hawezi kukudhuru. Wote hawa aduu li illa, isipokuwa nani? Rabbul alamin. Kwa nini ya Ibrahim? Anasema huyu Rabbul alamin alladhi khalaqani. Tayib, Alladhi khalaqani, hapa hajatia huwa yeye, kasema yeye ndiye aliyeniumba. Kuna mmoja wetu anaweza kusema kama nasubutu kusema mimi ninaumba? Hawezi, watajichekeza, watachekwa wakisema hivyo, sivyo? Kwa sababu nini? Ukiuliza wenyewe wameshaatarifu, wakina man khalaqa samawati wal ardh, man khalaqakum, wanasema la yaquluna Allah, wanasema. Kwa hivyo ile halina upingamizi, ilipokuwa halina upingamizi haijaja huwa hapa, alladhi khalaqani, kaniumba. Lakini basi hidaya, pengine mtu anaweza kusema maalim kama mimi msomesha kamuonesha njia ya hidaya au mzee ndio aliongoza watoto wao, sasa fahuwa yahdini, yeye peke yake Allah akikutakia kuongoka utaongoka. Kwa hivyo huwa ina umuhimu wake, kwa sababu nani? Asije kafikiriwa ghairi ya Allah, ni Allah mwenye hidaya, inatoka kwa Allah basi. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta, wewe humpendi mpenda, huwezi kumuongoa umpendaye, walakin Allah yahdi man yasha, sio Mwenyezi Mungu anamhidi amtakaye. Anasema fa innahu aduwwu li ila rabbil alamin alladhi khalaqani fahuwa, imekuja huwa hapa, hajatia bila, maana ingelikuwa bila angelisema alladhi khalaqani wa yahdin, fahuwa ni yeye, msije mkafikiria kuna mwingine ananipa hidayah. Uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Walladhi huwa yut'imuni, asije akasema baba na mama au tajiri yake ndiye anampa mshahara anampa pesa, mimi ndio ndokulisha na kuvisha, kama si mimi ungelikana njaa. La wallahi, asingelikana njaa. Mwenyezi Mungu angelitafutia njia nyingine kumpa chakula. Ni yeye anemlisha. Na wewe taibu, ukiwa wewe unanilisha mimi na wewe nani anakulisha? Utarudi baba kwa Allah. Kwa hivyo yeye ndio nini? Yut'imuni, walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, ananilisha na kuninywesha ni yeye Allah. Asije akasema binadamu ananipa, yeye ni sababu tu. Mwenyezi Mungu kajalia nini? Sababu tu. Kwa hivyo huwa ina umuhimu wake hapo kuonesha ni Allah, asije akafikiriwa mwingine, asije akapitika kwa mwingine. Walladhi wa idha maridtu, na nikiumwa, asije akasema daktari aniponesha. Daktari yeye anakufanyia dawa, lakini shifa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Walladhi huwa yani, wa idha maridtu, na ninapoumwa, fa basi huwa ni yeye Allah, si mwingine. Yashfin, ashifa min Allah, anta shafi ya Rabb, la shifaa illa shifauk, hakuna kuponesha isipokuwa kuponesha kwako tu ya Rabbul alamin. Shifa la yughadiru saqama. Ukimpa mtu nini, ukimponesha mtu basi habakishi maradhi tena. Allahumma anta shafi la shifaa illa shifauk walladhi wa idha maridtu fahuwa yashfin. Sije kafikiria kwamba waganga au madaktari au nani. Shifa min Allah fahuwa yashfin walladhi yumituni. Kule tumesema alladhi khalaqani, hajasema huwa khalaqani, aliyeniumba, na kadhalika walladhi yumituni. Kwa sababu hoja hapa kwamba haitaki huwa, kwa sababu hakuna yote anaweza akasema la yupo fulani anayekuua abadan. Binadamu akikupiga kisu au akakata kichwa au akakupiga risasi, huwa lam yumitani, hajatumia neno mayit, yule anakuwa yaktul, anaua, kufisha na kuua. Alladhi yaktuluni anaweza kuwa kiumbe mwenzangu, sio? Lakini Allah yumit. Na farq tofauti baina qatl na imata, kukua na kufisha, ni kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukufisha bila kiungo chochote kuharibika, bila kiungo chochote kuharibika. Tizama binadamu alladhi yaktul, kwa sababu Ibrahim alipokuwa anabishana na mfalme Namrud, aka alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, huoni yule aliyekaa akihojiana Ibrahim katika Mola wake. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Yule kafanya nini? Kaleta watu wawili, njoni, lete huyu nimemhuisha, nenda zako. Yule kamwacha endelee tu kwa hai, sio kama kamhuisha sio kutoka wafu. Lakini kama Isa alayhi salam alipochukua udongo akafanya kama kahaiati tair fayanfukhu fihi, kafanya kama shape ya ndege, halafu upulizia halafu ya ndege inaruka, bas biidhnillah. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya.
Ili kwa sababu tu. Kwa hivyo akasema ana uhyi wa umiti, walete jela wawili, wakaleta mmoja, huyu nimekupa uhai, nenda zako wewe, njoo mkate kichwa. Na Ibrahimu hajataka kuingia katika nini, katika malumbano kwamba huyu hujamfisha wewe, umemwacha hai, tuendelee tu, na yule hujamfisha umemuua, sio? Akajataka kaambia la, wewe unafanya haya basi, fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq, analeta jua kutoka mashariki, wewe lete fati biha min al-maghrib, lete anza lichomoze maghrib kama unaweza. Tulitia Mungu fabuhita alladhi kafar, alokufuru kadua kashangazwa, hana la kusema. Kwa hivyo hapa unaposema walladhi yumituni, na yeye ndiye anayenifisha. Mwenyezi Mungu yumituka la yaktuluka, na dalili kwamba binadamu yeyote akimuua binadamu mwenziwe, akimpiga risasi kamtoboa katika nini, kaharibu bunia kiwiliwili chake jaribu, eh? Akimpiga kisu katoa damu, kapasua mishipa ya damu, au sio? Kapiga kwenye kiungo, au sio? Akimkata shingo kakata vitu vyote vyenye kuunganisha baina ya kiwiliwili na kichwa, au sivyo? Taib, akimpiga kabari zimeathirika mishipa hii, turqua taraqi, mishipa ya kupita hewa, kaathira jaathir. Ukimchukua asiyeguswa mtu na yule alipigwa kabari au aliyemnyonga mwenziwe, kiwiliwili vile vile, sio? Lakini athari itaonesha, kawacha mistari katika ngozi nje, kaonesha namna kubanika kwa mshipa wa kupita hewa, au sio? Imekuwa yoyote yule akimsababisha mtu kwa kafa, imekuwa qatalahu, na qatalu kuharibu udhu min a'dha'i aljism, kuharibu kiungo sehemu yote ya kiwiliwili, lazima inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo mwenye kumiti akawacha viwili vile vile, mtu kakaa anazungumza, huyo kalala hapo hapo kafa. Kitu gani kafanywa? Da amri Allah. Hii hadhi hiya al-imata. Na Mwenyezi Mungu kaahidi kwa kila mmoja, innaka mayitun, kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahum lamayitun. Wewe ujijue, ish ma shi'ta fa innaka mayit, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini Mtume? Ish ma shi'ta, ishi upendavyo, fa innaka mayit, lakini wewe ujue kama utakufa. Wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, mpende umpendaye, ujue kama siku moja utamwacha. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na ufanye amali yoyote upendayo ujue kwamba kuna jaza yake, ikiwa kheri kwa shari. Na swala kuna neno maita na kuna mayita, yeye kuitia shadda mayit na maita bila shadda maita. Hurrimat alaykum nini almaitatu waddamu wa lahmu alkhinzir wama uhilla lighairi llah. Hurrima alaykum, meharamishwa nini almaita, wafu wale already tayari washakufa, haina shadda maita, Sawa. Kwa hivyo nini maita? Ni mnyama yote aliyekufa hivi hivi, damu ikabakia ndani ikaanza kuharibu nyama ya nini. Kwa hivyo mmeharamishwa kula nyama almaita, wanyama aliokufa tu hivi hivi la, Ila ma dhakaitum, ila mkiwahi kumchinja, mkiwahi kumchinja damu ikatoka, kiwiliwili kinabakia kisafi kwa muda, lakini damu ikibakia hata muda mfupi tu, nyama yote inaanza kuharibika kutokana na nini? Kubakia na damu katika ndani ya mwili. Kwa hivyo almayit, anakwambia innaka mayitun, anaambiwa hivyo wewe hakika wewe ni katika waliokufa, yuko hai bado. Mtume sasa anaambiwa nini? Innaka mayitun wa innahum la mayitun, wewe ujue kwamba utakufa, utakufa. Yule aliyekuwa hai anangojea mauti, mayit kwa shada, Na maita bila shada maana nini? Wafu, tayari wameshakufa. Kwa hivyo ish mashita fa innaka mayit, ujue kwamba unaishi lakini siku yako mshawekewa ya kufa. Kwa hivyo akasema hapo, wa idha maristu, na ninapoumwa, fa huwa yashfin walladhi yumituni, hajasema huwa, Kwa nini? Kwa sababu kamoja, kwa sababu nini? Alladhi yumitu huwa Allah. Kwa hivyo haina haja kutia huwa, Walladhi yumituni thumma ikisha yuhyin, haina haja kuwa huwa, kwa sababu hakuna yote anaweza kusema anaweza kumfisha mtu akamhuisha, anaweza. Kwa hivyo hapa hamna huwa huwa, sawa. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma din. Kwa hivyo hapa inna rabbaka huwa, inapokuja huwa Usifikiri kwamba mwingine anaweza kupatanisha watu au kutoa nini, kuchambua chambua mambo siku ya Kiyama, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ana rabbaka huwa yafsilu bainahum.